Sisi tunafahamu quality ya Dube, na sio sisi tu, kila Mtanzania anafahamu. Dube sio kwamba katoka mahala ambako hakujulikani. Ametoka timu inaitwa Azam, kila mmoja anajua quality yake, na alivyokuja Yanga msimu wa kwanza, msimu wa pili, tunajua Dube anafanya nini na anaweza kufanya nini anapokuwa kwenye ubora wake. Kwa hiyo ilikuwa ni jambo la muda kumvumilia, na tumetoa fundisho kama Yanga Afrika, mashabiki wetu, katika nyakati ngumu Dube tumevuka naye, na leo anatupa furaha sasa, sababu sisi tulimvumilia yeye katika nyakati ngumu, na leo katika nyakati ngumu kwenye pitch ametugea furaha sisi. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Bwana, nafasi ya pili hivi sasa kwenye msimamo.
Nafasi ya pili bado sio ya kwetu hiyo. Kuna mara tunakwenda inshallah.
Kuna mara
Tunakwenda nafasi ya pili sio nafasi ya Yanga. Yanga haiwezi kukaa hapa ikasema kwamba nafasi ya pili ndiyo mahala pake. Kuna mahala tunakwenda. Inshallah Mungu atujalie kheri, tuendelee kupambana, tutafika mahala ambako Yanga inatakiwa ikae.
Na unahisi washindani wenu wanavyozidi kuteleza kwa namna moja au nyingine, ninyi inawapa nguvu ya kusonga mbele?
Nani ni mshindani wetu? Nani anaongoza ligi sasa hivi?
Anayeongoza ligi JKT.
JKT. Sawa. Ameteleza?
Lakini washindani wanaofahamika siku zote ni Simba.
Sasa wewe unasema historia kaka.
Wanalia na jasusi.
Achana zilipendwa?